Watu wanaodaiwa kuwa majambazi wamevamia mgodi wa Ibondo Januari 15 majira ya saa 5 usiku kwa lengo la kuiba kaboni inayotumika katika shughuli za ukamataji wa dhahabu katika kijiji cha Nyarugusu wilayani Geita. Watu hao wanadaiwa kuwa 14 walifanikiwa kuingia katika mgodi huo, lakini kabla ya kutimiza azma yao ya kuiba walifanikiwa kukamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi kijijini hapo. Tupate taarifa zaidi.
Inadaiwa kuwa mgodi wa Ibondo ulipata taarifa za uvamizi ndipo alipoweka mtego na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao.
Walitaka kwanza kumtumia mtendakazi mmoja, mtendakazi wetu mmoja wapo, kwa kutaka kumhonga shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumpa madawa kuja kuwapa walinzi wetu kuwawekea kwenye chakula. Hayo madawa yaonekana kwamba ni madawa ya kulevya. Basi baada ya kuzipata hizo taarifa, ikabidi tutoe taarifa kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kuomba ushirikiano. Lakini pia jana kufikia mnamo wa saa 6 usiku, basi ndio walikuwa wameshapanga mipango yao ya kuweza kufika kwenye tukio kwa ajili ya kuja kufanya uharibifu huu.
Walinzi wa mgodi huu wanaona kuna haja ya kuongezewa ulinzi kutokana na watu wanaovamia maeneo wanakuwa ni wengi, na kama isingebainika basi kungetokea hata mauaji mengine ya walinzi.
Cha kuongezewa sana ambacho mimi nakijua, ambacho natakiwa nikifahamu kwamba natakiwa niongezee askari wengine na bunduki nyingine. Ila pale mimi ni mtu ni mmoja, askari mmoja na mwenzangu analinga na kirungu, tuko wawili. Sasa nguvu zikakosa, ndio maana nguvu zikatoka kituoni kuja kuongezeka pale.
Samuel Mwita, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi, anasema matukio haya yamekuwa yakijitokeza na kuomba jeshi la polisi kuliangalia.
Hao jamaa wanaonekana kwamba ni wataalamu wa kutosha wa kazi. Naomba serikali, uongozi wa serikali itusaidie, kwa sababu tukio hili sasa linajitokeza kila siku kwa kuiba kaboni, wanaiba, wanavamia, wanaua na walinzi wetu wanauawa. Na walinzi wetu wasingekuwa makini, wakuwa mpewe dawa ya kulevya, na maana wangeua walinzi wetu. Kwa hiyo nacho si sana kwamba sasa hili tukio limejitokeza, ninamuomba RPC na timu yake waweze kuangalia hili swala kwa undani zaidi ili tuweze kupunguza hili tatizo la wizi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjuni Mubulambo amesema hana maelezo juu ya tukio hili kwa kuwa alikuwa na vikao na wananchi. Kama akilipata atalitolea ufafanuzi. Salma Mrisho, Star TV, Geita.